Tuendelee mbele ambako serikali imeridhishwa na kasi ya ujenzi wa miradi mikubwa ya miundombinu jijini Nairobi, ikisema miradi hiyo inaendelea kulingana na ratiba huku hatua za usalama zikiongezwa. Kamishna wa Nairobi Rhoda Onyancha amesema miradi ya eneo la abiria kutembelea la Green Park, ugawa wa Talanta Sports City na eneo la mikutano la Bomas International Convention Center imeendelea vyema bila vikwazo vikubwa. Takriban vijana 5,000 wamepata ajira kupitia miradi hiyo, huku Green Park ikikamilika kwa asilimia 99 na ikitarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Onyancha alisisitiza kuwa usalama utaendelea kuimarishwa hadi miradi hiyo ikabidhiwe kwa matumizi ya umma.
Overall, we'll say that the projects are going on very well and they are on course, and we expect that some of them may even finish before the stipulated time. But what we can say is that all the projects are on course and we don't have major hindrances or bottlenecks that are affecting the projects at the moment. About the number of youths, we have over 5,000 youths because in this project alone, we have more than 2,500. And then we have youths also at the Talanta Center. The number of youths that are at the underpass have scaled down because most of the work is finished. But overall, we have close to 5,000 youths that are involved in these three projects.
Kwa hivyo leo tumeangalia vile Madam RC amesema mradi wa underpass, kwa nini tunataka usuluhishe mambo ya msongamano na maajali pale Haile Selassie, na umekamilika.
Na jamii ya Mijikenda.